Qur'ani tukufu imetupangia kila kitu, na yoyote mwenye kuona kwamba pana upungufu katika mipangilio ya Qur'ani, ikiwa yeye hafahamu au ni ujinga, atasamehewa, lakini itambidi aulize, ahakikishe. Ma faratna fil kitabi min shay, hakuna taksiri ya chochote katika Qur'ani kabisa. Utatoa zitu mpaka we mwenyewe utachoka, kama sura alituambia Mtume, la tanqadhi ajaibu, ajabu za Qur'ani hazimaliziki. Nidhamu ya uchumi, nidhamu ya hukumu, nidhamu mume na mke, nidhamu ya mzee na vijana zake, nidhamu ya uongozi, kila kitu utakipata. Na wanachokitoa ni ulama, wama yaqiluha illa alalimun. Basi na huku kuongoza, mimi, wewe, yule, tukiwa tuna insafi tutatoa mengi ya kutufundisha namna ya kuongoza. Moja tu ni hizi nguzo tatu ambazo kwamba Mola hakutuambia nguzo za kuongoza ni tatu, lakini sisi wenyewe tumezijua. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, nguzo ya kwanza hiyo. Walinganie watu katika njia ya Mola wako bilhikma, nguzo ya kwanza. Wal mau'izati hasana, na kwa mau'idha mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi. Hapa peleleza kwanza, lingania, waite watu njia ya Mwenyezi Mungu bilhikma, kwa hikma. Haijakwambia bilqurani wa sunna, hajaja Mola hapa. Tumia hikma, tumia hikma, bilhikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, tumia hikma. Wal mau'izati alhasana, na mau'idha mazuri. Kwani kuna mau'idha mabaya? Mau'idha yote ni mazuri, ukitojua kuyatumia huwa mabaya. Wajadilihum, jadiliana nao, billati hiya ahsan, nzuri zaidi. Tuyarejee tena, waite watu ndia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Hikma. Na ndani ya Qur'ani zimejaa tele hikma, na ndani ya hadithi za Mtume zimejaa tele hikma, na tumewaona ulama wetu watumia hikma katika kuongoza. Niwape mfano mdogo kutoka kwa Mtume, tushaupata mfano ule, shatangulia ule aliyotaka kulewa, alikuwa muongo. Mtume hakumwambia Qur'ani imekataza, Qur'ani haifai kulewa, hakumtajia, ili mwambie usiwe muongo. Tusitaulishe wakati, tuje kwa masahaba, japokuwa hadithi moja, ili tuone haya mambo, mtu asije akasema ah, huyu ni mtume tutamuweza sisi. Huyu sahaba. Bwana mmoja alikuja kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab, na wakati huo yeye ni amiri al-mu'minin. Akamwambia, ya Umar, mimi nataka kusilimu, lakini siwezi kuacha tembo. Tembo kihuku ni ile tembo khamri, tembo tindi, siwezi kuuacha. Sayyidina Umar hatusemi alimtumilia lugha ya kisasa ya kuwa hakuna matata, alimwambia sawa, silimu. Mimi siwezi kuacha tembo. Akamwambia usiache, silimu, bora usilimu, silimu tu, hakuna la mushkila, hakuna matata, hakuna matata, silimu. Ule bwana akasilimu. Kumaliza kusilimu, Sayyidina Umar bin al-Khattabi akamwambia yule bwana, wewe sasa ushasilimu, umekuwa ndugu yetu, ukilewa kuna mboko 80 za kungojea.
Na ukisema sitaki Uislamu ni murtadi, utakatwa kichwa. Achagua sasa kukatwa kichwa mboko 80. Hiyo ndio hiyo Furqani, ndio hikma hii. Mwingine tamba, bwana ukitaka kusilimu silimu tu, hakuna kulewa, hakuna sio. Usiongoze namna hiyo. Ukali wa nini? Kukufurisha watu, la kwanza la pili wewe kafiri. Si kujitizama wewe. Mola tuambia alaikum anfusakum, jitizameni nyinyi. Wewe utakumwambia mtu wewe kafiri, wewe mwenyewe unajijua kwamba ni muumini, wahukumu tu. Mola alimwambia mtume wetu lasta alaihim bimusaitir, wewe huna control, wewe huna saitara, huna power ya kumwambia wewe ni mwema, wewe ni muovu. Lasta alaihim biwakil, wewe si agent wewe bwana, hukuwakilishwa. Ambiwa mtume hukuwakilishwa, umwambie wewe ni mkafiri, wewe ni hivi, ni sijui yako hiyo. Na imekuwa ndio ugonjwa wetu sisi. La kwanza la pili kafiri, la kwanza la pili mushriki, sijui la kwanza la pili bid'a, la pili uzushi. Kunani jamani? Tutaongoza vipi? Sayyidina Umar hakugombana naye. Aliambia haya, ishakuwa ndugu yetu. Ukilewa mboko 80, ukisema sitaki tena, basi Uislamu wenu kata kichwa. Man badala dinahu faqtuluhu. Na mtu aweza kusema nyinyi Uislamu wenu mtu akikataa mnamuua. Hii ni kaida. Hata mimea ukipanda mbegu na nini, kuna miti mingine huharibu mimea, hung'olewa haswa ikatupwa ile miti isiharibu mimea. Na yule ashakuwa ni mbegu mbaya, hafai, hana ukweli, hana haki, ondosha. Udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Kuna kisa tukitoa mara nyingi sana, lakini kina faida ya kuonyesha haya haya. Usione ni mtumi tu ukatuambia basi wewe ni mtumi, tumeona masahaba. Usije ukasema basi hao masahaba bwana tutawapa tapi. Ulama wetu ukisoma hadithi zao, soma hadithi za Al-Habib Umar bin Smith, soma hadithi za Ahmad al-Badawi. Sio kwamba labda ni babangu ama sala baba yuko mbali, angalia yale waliokuwa wakiyafanya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tafadhali, subiri. Kule kwetu Lamu kulikuwa kuna wafuzi wa chuma, wafuzi wa chuma, nadhani tuwafahamu wote wale wavukuta wale. Msikiti wa Riadha hapo Lamu, msikiti uliobuniwa na Habib Saleh mwenye Badawi, mzee wetu, yeye ndiye anaongoza pale msikitini. Hawa watu walikuwa watatu hao, nyumba yao ni jirani na msikiti, hawaingii msikitini kuswali, hawaji kuswali. Jambo lililowafanya wanafunzi pale msikitini wakereke sana, kwa nini hawa hawaji kuswali? Na kwa nini mzee shekhe letu mwenye Badawi hawaiti hawa akawapa? Anawaacha tu, anakwenda. Alfajiri wanapita, hawaingii msikitini kuswali. Hawakuweza kuvumilia wale wanafunzi, wakamshtakia Habib Ahmad Badawi, mwenye hawa jamaa wapita hapa hawaswali bwana, Waite bwana useme nao. Mwenye Badawi Habib Ahmad Badawi kamba sawa, nitieni, waiteni. Wakaitwa wale, bwana mwenye waita, Habib Badawi waita. Wale jamaa kaja msikitini, Habib Ahmad kakaa nao na wanafunzi wamekaa nyuma, wataka kusikiza watapewa nini hawa, watasomewa nini hawa, watapata zinganga gani? Habib Ahmad Badawi aliambia, mimi nimewaita, nina mashtaka nanyi, yani nina mashtaka kwenu nyinyi. Mwapita hapa msikiti wenu hunu hamuingii kuswali, enda mkaswali msikiti wa mbali kule, mkawata msikiti wenu. Mumenipata? Muacha msikiti wenu hapa, mwenda kuswali mbali huko. Hakuambia hamswali, aliambia msikiti wenu jirani hapa, nyinyi mwautupa, mwenda kuswali msikiti. Basi mwenye inshallah tutakuja kuswali. Hayo ndio maongozi. Udu ila sabili rabbika bilhikma. Umemwona mtu haswali, usimwambie bwana kuna marungu huko siku ya kiyama, kuna malaika sijui, kuna moto, kuna majoka, kuna Si mauidhatul hasana ile. Wal mauidhatul hasana, Mtume ametupigia mfano wa swala. Mwenye kuswali swala tano ni kama nyumba ubavuni pana mto, kila siku anaoga mara tano, itabakia uchafu katika mwili wake. Fadhalika mithlu salawati alkhams, ndio swala tano. Wewe ukiswali mara tano dhambi zako zote zaondoka. Kama mtu anaoga siku moja mara tano anabakiwa na uchafu mwilini. Lakini umwambie bwana, wewe ukitoswali wewe tariku salati mal'un. Ziko hadithi hizo, sikuwa hakuna, lakini zina namna yake, zina mahala pake. Simuone mtu ni tariku salati kwamba sitaki kula nawe, sitaki kuzungumza nawe. Tariku salati mamqutu wala ghairi lislami yamutu. Hapana, haijafika. Wal mau'izati alhasana, mpe mauidha mazuri, juu ya kwamba ile ni mauidha lakini yawe mazuri. Hii ni ndugu yetu, swala ina faida, inakufundisha kuhifadhi wakati, inakufanya wewe ni mtu safi saa zote. Wahakadha. Wajadilhum billati hiya ahsan, hii imetiwa ahsan, si hasan. Jadiliana naye yule mtu kwa njia iliyokuwa bora zaidi, usijadiliana naye kumtoa katika dini. Wewe umemwona mtu bwana, una majongo kadha wa kadha, yote waweza kuhesabu ni ukafiri, lakini analo moja tu, basi kumhukumu ni Muislamu ndio inayotakikana kuliko kumhukumu kwa kafiri. Utapata faida gani umemkufurisha mtu?